Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Siku ya jana ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga wakiwalika wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo uliotamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Alikuwa ni Augustine Okrah akiwatanguliza wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye kuelekea tamati ya kipindi cha kwanza Stephane Aziz Ki akawarejesha mchezoni wananchi Yanga na kusawazisha bao hilo na kufanya mpaka mapumziko mchezo huo kuwa 1-1. Haikutosha kuwa 1-1 kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, bali ilitosha kuwa 1-1 kwa dakika 90 kwa ujumla wake. Ilikuwa ni mechi bora sana kwa timu zote mbili kiufundi, kimbinu. Makocha wa timu zote waliweza kufanya kazi zao sawa sawa. Utulivu mkubwa kwenye kuzuia na kushambulia ulionekana kwa baadhi ya matukio, na ilikuwa ni mechi ambayo ilivutia kweli kweli. Sasa kufuatia matokeo hayo, yamekuwa mengi ambayo yameendelea kujiri kunako mitandao ya kijamii. Watu waliendelea kuandika, mashabiki baada ya mchezo waliweza kuhojiwa juu ya namna ambavyo mchezo walivyotazama, lakini hata makocha pia na wao waliweza kutoa tathmini yao ya kiufundi juu ya kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo huo. Sasa huo kuna mengi ambayo haga yanajiri bwana kwenye michezo hii. Kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara, yeye ameweka chapisho ambalo ameliambatanisha na ujumbe wake. Video ni hiyo hapo ambayo unaiona ya Aishi Salum Manula. Yeye ameandika, mdogo wangu, kwa kadri ninavyomjua mimi na uungwana wake, atakuwa alilazimishwa afanye hivi. Nimekaa naye kwa miaka 4, nimesafiri naye sehemu nyingi ndani na nje ya nchi. Hizi sio tabia zake, na kuapa nitaapa. Kapewa na itakuwa kwa shinikizo kubwa, ndiyo maana katupa vitu kwa shingo didia. All in all, bado ni kipa mkubwa na kipa namba 1 wa nchi ya jana ni malimwenguni tu. Akaeka NB na we mdogo wangu bana, kwa hiyo ulitegemea watu wote hao wasikuzoom? Hilo ni andiko la Haji Sunday Manara likimuonyesha Aishi Salum Manula akiweka taulo chini, lakini kuna kitu kingine kinaonekana kama alikiweka kwenye mwamba. Aliweka nini? Mimi na wewe hatujui. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali.